Sasa idara ya upelelezi wa jinai imetoa taarifa kuwa mamlaka hiyo imefaulu kuwafikisha kizimbani washukiwa uhalifu 448 wanaodaiwa kupanga na kuzua fujo Jumatano iliyopita wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi kipya Gen Z. Mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin ameelezea wasiwasi kuwa maandamano hayo ya amani yalivurugwa na wahuni waliolenga kuvamia na kuharibu taasisi za serikali zikiwemo vituo vya polisi na majengo ya mahakama. Laban Shaban sasa anaarifu.
Makachero wamewakamata washukiwa 485, kati yao 448 wameshtakiwa kotini, huku 37 wakiendelea kuchunguzwa kufungamana na fujo zilizokumba maandamano ya ukumbusho wa matukio ya Juni 25 mwaka jana.
Further investigations, including statements obtained from those arrested suspects, reveal a deliberate and well-funded plot to incite chaos, civil unrest, and widespread anarchy under the guise of public protest.
Vilevile, idara ya ujasusi wa jinai imefinya king'ora na kuwika kuwa iwapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atapatikana na hatia ya uchochezi wa machafuko katika maandamano hayo, atashtakiwa mara moja. Taarifa ya Murkomen wiki iliyopita iliashiria kuwa huenda Gachagua ni mshukiwa wa machafuko haya.
Enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua.
Amin hata hivyo ameepuka kufichua kina cha upelelezi dhidi ya wanaodaiwa kufadhili maandamano ya Jumatano iliyopita yaliyosababisha mauti ya watu 17, wizi na uharibifu wa mali.
Intelligence and arrest records reveal that some individuals with specific instructions to attack public institutions and security installations were ferried in unmarked vehicles from particular areas that security agencies are currently looking into.
Kuhusiana na aliko mtaalamu wa teknolojia Ndiang'ui Kinyagia anayedaiwa kutekwa nyara, Kachero mkuu amekiri wanamtafuta kwa tuhuma za uchochezi wa fujo, akidinda kuwa hawajui aliko, huku familia yake ikimtafuta kwa zaidi ya juma moja sasa.
Ndiang'ui is not under the custody of the National Police Service. He is a person of interest to us, and wherever he is, I will urge that he submits himself and that he surrenders to the nearest police station.
Idara ya usalama imeteta kuwa maandamano hayo yaliingiwa na wahuni waliokuwa na nia ya kushambulia taasisi za serikali, hasa vituo vya polisi na mahakama.
Several firearms and police equipment were stolen during these attacks, and disturbingly, some of these weapons have already been used in violent robberies last night within Naivasha police station area.
Ni bayana kuwa mamlaka za usalama zinaendelea kupuuza malilio ya haki za kibinadamu na kuendelea kuweka msisitizo mkuu kwa mashambulizi dhidi yao. Laban Shaban, NTV.